Sababu siku hiyo generator ilikuwa inasumbua, stima ilikuwa inasumbua, kuna some points zenye nilikuwa nimesahau, so nitaendeleza. So let's start with the book of Luke chapter 16 from verse 13 to 14. Kama kuna mtu anaweza kuwa hapo wakati unatafuta kwa Kiswahili, I'll read. Inasema, no servant can serve two masters, either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You can now not serve both God and money. The Pharisees, who loved money, heard all this and was sneering at Jesus. He said to them, "You are the ones who justify yourself in the eyes of men, but God knows your hearts. What is highly valued among men is detestable in God's sight." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda, na wakati tunamtumikia, hatuwezi kumtumikia wakati tunapenda pesa, wakati tunaweka pesa mbele, ili tusipopewa pesa ama tusipopata pesa ama wakati tunamuomba tusipopokea zile pesa, ya kwamba hatutaweza kumtumikia. Tukiwa hivyo, Mungu wetu hawezi kutupenda. I remember in my former church, sermon yangu leo itajaa a lot of stories na mtanisamehe.
Amen.
So in my former church, we used to serve God with my wife. We served God. We gave to God. Nakumbuka we used to give even chairs. We used to pay rent for that church, and we really offered ourselves. I used to go there in the morning. Sometimes ningeongoza praise and worship, nikuje niongoze program, nikuje nihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And we were serving people. Na ukiambia mtu aimbe, anaimba wimbo ya 1964, toa sadaka yako umtolee Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I was there. Na Mungu hakuniruhusu nitoke pale.
Amina.
Regardless, nilikuwa napokea pastor, hata kwa Reverend Kemos anakuja ananiambia kuja tushiriki na wewe. Mungu hakuwa ameniruhusu nitoke pale.
Pale.
I was there serving God. I remember one time a pastor came with an envelope. Ati hii envelope imetoka kwa bishop, amesema uchukue hii kitu kidogo kwa maana unafanya kazi nzuri. Nikamwambia shika tu hiyo envelope uweke, nitakwambia cha kufanyia.
Amen.
Because God had not allowed me to take anything from the church even up to now.
Amina.
Mungu ameniruhusu nimtumikie, and after kumtumikia he provides to me using other means.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So when I realized that when we used to give so much to the church, God blessed us with many things that money cannot buy. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kuna vitu vingi vizuri, ukisonga karibu na mimi you will see a lot of good things that come from God.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hata maybe umepita hapo kwangu ukaona miti mizuri, ukaona matunda mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu hazikukuwa 2012, those things were not there. Okay?
Unaweza kuwa hata uliona pengine nyumba yenye unafikiria ni nzuri, it was not there. Ilikuwa imetabiriwa tu sometimes back when my grandmother was still alive, alikuwa ametabiri kwamba I will build a house there and it will be a good house. Alikuwa amesema tu. Bwana Yesu asifiwe. And when I wanted to build, watu wa familia, they just came to confirm. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona vitu vizuri vyenye niko navyo vinatoka kwa Mungu na Mungu ananipatia kwa sababu I've been serving him. Na hata ukiniambia saa hii ati unataka kunilipa kwa kanisa, siwezi kubali. Bwana Yesu asifiwe. Because you will underpay me. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wenye walikosa kuja kwa kanisa wakasema, ah, hii kanisa ni kama iko na pasta wengi, iko na Pasta Hesbon, iko na Pasta Mjomba, iko na sijui Gladys nani. Ah, hii kanisa bwana tutaweza kulipa na Clayton ni vile ni expensive. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nalipwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usikose kuja kanisani. God has a lot kwa wale wenye wanamtumikia Mungu, anawabariki. As long as you are serving God genuinely, you will experience his blessings. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mnyunyizi wetu kila mara. He will be backing your business. He will be backing your job for promotion. Bwana Yesu asifiwe. When you are serving God, God will be there backing you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, through serving God, I realized that there is a lot more. There is a lot undiscovered. Hii ni shamba ambayo ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata wawezi kulala, eh? Hawana amani. They have monies, wako na kila kitu lakini hawalali. But with our God you will have peace. You can have that land na hutawahi lima ndani hata inchi moja uvune ukule. But when you are serving God, God will always allow you to do some things. Ni Mungu ndiye anaturuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu hauwezi, hauwezi. Kwa mahubiri yangu ya leo utajua kwamba bila Mungu hauwezi, na Mungu ni Mungu, He will remain God. Yes, I have my desires, you may have your desires. Ninataka nikuwe na gari kubwa, nataka nikuwe na manyumba za ghorofa, ma estates, nataka nikuwe na mashamba hapa na pale. What is the reason of me wanting those things? Ili watu wakiniona waseme waniogope. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu waniogope. Nataka kuambia hakuna mtu atakuogopa. Nataka kuambia hakuna mtu anajali kama uko na ghorofa ama huna, kama unatembea kwa mguu ukikuja kanisa ama unatumia pikipiki, baiskeli, kuja kwa kanisa. Tembea kama Mungu amekuwezesha kutembea, tembea ukuje. Kuna mwenye ako na gari lakini anatamani angetembea tu, I walk to this place, attend church na aende nyumbani mguu, hata kama ni mbali, lakini awe. Kwa hivyo if God has blessed you, uko na nguvu, hata kama mjomba hapa can run to church, anaweza toka nyumbani akimbie tu kwa mguu afike kanisa. So Mungu kama amekupa hiyo baraka, mshukuru. Thank God. Kuja kanisani. Nilisikia dada yetu huyu anatoka mbali sana kukuja kanisani. Keep coming to the church. Usiseme ati huu mimi sitaki kwenda because sina Gari, oh, sina sijui nini, sina baiskeli. Wewe kuja kanisani. Kama uko na baiskeli kuja nayo. Kama hata hauna nguo kuja kanisa. Hata hiyo nguo moja huwa unajisumbua tu, oh, watu waliniona na hii nguo tena wataniona nayo. No one cares. Bwana Yesu asifiwe. No one cares. Hata kama uko na nguo moja, hakuna mtu anakuonanga. Wewe kuja tu na hiyo nguo kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa narifaa kwa kitabu. Saa zingine tunatamani, nilikuwa nimesema saa zingine tunatamani yale magari, but ningependa kukuambia God does not give us what we want. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Mungu hatawahi kupea chenye unataka. Mungu, God gives us what we need, what we need. Wewe unataka gari, unasumbua Mungu, Mungu nataka gari, nataka gari, lakini Mungu anaangalia, anaona mbele, anaona vile utahangaika na kibuyu ya mafuta. Gari imekwama kule, hauna mafuta, ndio huyo unakimbia. Maybe ulikuwa umefika Isiolo, ndio huyo unakimbiana. Watu wanakutana na wewe, umebeba koti kwa mabega na kibuyu, ati gari mafuta imeishia kule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia, anaona hii gari inaenda kutesa huyu mtu, na anakuambia wewe, ngoja kwanza, siku ikifika nikitaka kukupea gari nitatangulia kukuletea mafuta. Mungu wetu ni wa mipango. Akitaka kufanya, angalia the way he was creating the earth. Alianza kuumba mtu kweli? Hakuanza kuumba mtu, alianza step by step. Kila kitu kilikuja kwa wakati wake. So anything you need from God you will get it, but wakati ukifika. Na pia Mungu anaweza kukuchelewesha kupata hiyo ghorofa, hiyo nyumba ya kifahari yenye unatamani, kwa sababu amejua hautakuja kanisani. So he has to grow you. Lazima akugrow, ukue able, ili akikupea hiyo nyumba pia uweze kukuja kanisani, because anaona vile utakosa kumtumikia na anasema wacha ingoje kwanza. Ningependa unisomee Luke 12, Luke 12 verse 16. Luke verse 16. Kwa hivyo ninawafundisha kwamba usifanye kitu kwa sababu unaangalia watu. Fanya mambo yako. Don't look at people around you. Ati watu watasemaje? Watu watasemaje? Hakuna kitu mtu atasema. Hiyo iko kwa akili yako. Wewe fanya mambo yako. Hata kama ni sukuma, kula sukuma. Hakuna mtu atakuja kuchunguza ulikula nini. Kula sukuma, serve God. Luke 12:16, kuna mtu amefika hapo? Luke 12:16. Sawa, nitasoma kama hamjafika, nitasoma Luke 12, but wacha tutaanzia 13. Inasema, someone in the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." Huyu ni mtu anaambia Yesu kwamba ambia ndugu yangu anigawie urithi? Jesus replied, "Man, who appointed me a judge or an arbiter between you?" Then he said to them, "Watch out, be on your guard against all kinds of greed. A man's life does not consist in abundance of his possession." Kwamba zile vitu ambazo watu wanashinda wakitafuta, wanakosa kuja kanisani saa hii, hata wako busy kwa mabusiness wakitafuta pesa. Maisha ya mtu sijui nitasemaje, ningelisomea kwa Kiswahili. Hakuna mtu leo ana Bible ya Kiswahili. Unisomee tu 14 peke yake, 14 peke yake.
Luka Mtakatifu mlango wa 10, 12, 14 inasema hivi: Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
Bwana Yesu asifiwe. Endelea, umemaliza kweli?
Ndiyo. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu?
15 inasemaje?
Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hizi vitu vingi ambavyo tunazishughulisha nazo tukizitafuta sio uzima. Maisha yako haitegemei hizo vitu. I remember, nani anakumbuka wakati wa corona? You remember wakati wa corona? Yes, I watched on television and I saw the way people were throwing money through the window. Walitupa, wakasema hii pesa haina maana sasa. Walikuwa wamespend siku nyingi wakikosa kutafuta Mungu, wakitafuta pesa, lakini wakagundua kumbe hata hizi pesa hazina maana, na wakaamua sasa hata hizi pesa hatuzitaki. Wakafungua madirisha yao kwa manyumba zao za ghorofa, wakatupa kwa barabara, na kwenye walikuwa wametupa kwa barabara hakuna mwenye aliziokota, kwa sababu hizo ndio vitu watu wameng'ang'ania kutafuta saa hii, hata wajakuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu waligundua kwamba usaidizi wa pesa is limited. Pesa ina kiwango fulani, lakini ikifika mahali hali imekuwa ngumu, pesa haiwezi kusaidia. I also remember what I was when I was in Nairobi. I saw a very good story building. This story building is located in Runda, place called Runda, on your way to Ruaka. It's a story building. Wale mnafikirianga mumeona ghorofa, endeni Nairobi. Hakuna ghorofa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ghorofa. Hata niangalia hakuna ghorofa. Kama unataka kuona ghorofa, enda Nairobi. So I was looking at that story building. It's like a building, but it's also like a city. It's like a city. Hii building iko located Runda, ukiwa Runda Riveria. If you are in Runda Riveria, you can see it there. But if you want to go there, ukiwa Runda, unaenda kitu kama a half a kilometer, then unafikia hiyo building. It's a building, but it's also a city. Everything is there.
You will find hotels are there. You will find swimming pools, all companies, many things are in that building. But I asked, who is the owner? And they told me the owner used to go by the name Chris. Chris. Huh? So this owner who built that building that gives almost a half a million every month, this owner was not given the ability to eat. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na uwezo, regardless of the fact ako na hoteli, ako na kila kitu, akionja tu kakipande kanyama hivi ni ambulance inakuja kumchukua. Bwana Yesu asifiwe. So this owner could just go just in that hotel and sit and watch the people eat. Bwana Yesu asifiwe. He has the ability to eat all that food, to pay for it, hata ni yake, lakini yeye alikuwa anaenda tu pale kuangalia watu wakikula, wanakula kuku, wanakula nyama yenye iko fried, na anasema, "Oh, I wish I was like this person." So wakati Chris alikuwa mgonjwa, he could even give that building for his healing, but no one was able to heal Chris. Hakuna daktari. He had all the money, the millions, because use kwa hiyo building inatoa around 500 million every month. So he had all the money, but this money could not give him the healing. So siku zake za mwisho alikaa chini akafikiria, akasema, sasa what is this life? What is this life? Now he found himself, akasema, niitieni watumishi wa Mungu. Yes, let them come pray for me, call for me, waite wakuje waniombee. And this man gave his life to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unaringa nini na baiskeli? Bwana Yesu asifiwe. Nini inakusumbua? Umenunua pikipiki peke yake? Pikipiki ndio inafanya usikuje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ni bure, bila Yesu maisha ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wengi utamani wakiona watu wako na mali za hapa na pale, wako na magari mazuri, yale magari ma V8 zile ambazo ukipata accident sijui inatoa nini inafanya nini, hiyo yote ni bure. Bila Yesu hiyo yote ni bure. Bwana Yesu asifiwe. You must have Jesus. Yesu, hata watu wenye mnaona hapa wote wale wanaringa, one day watapiga magoti waseme Yesu ni Bwana. Every knee shall bow. So kwa sababu ya tamaa ya watu kutaka kutajirika, watu kutaka utajiri wa haraka, imefanya watu wengi wameingia kwa vitu ambavyo havifai. Watu wameingia kwa devil worshiping, wameingia kwa betting. By the way, mtoto wako anaweza kusacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hutaki kufanya watoto wako wajue Mungu, ujue siku moja watakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kujanga kanisani kuacha watoto nyumba, siku moja atakutoa kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha watoto wako wakuje kanisa, na hata kama bwana yako amekataa kuja kanisani, endelea kumwombea, endelea kumwombea, keep knocking. Siku moja atakuja wapi? Kanisani. Kwa hiyo, kwa sababu ya ile tamaa, watu wameingia betting. Bwana Yesu asifiwe.
Ningependa kuambia betting, any form of betting is a sin. Ninasema na capital letters kwamba betting is a sin. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wameandika wapi kwa Biblia? Nimesikia tu. Nifungulie Proverbs. Proverbs 28:20. Utajiri wa haraka haraka. Nani amesema hivyo? Ama ni watu wa betting? Nasema betting is a sin. Any form of betting is a sin. It's just a devil's trap. Shetani akitaka kukushika atatumia betting. So mnisomee Proverbs 28 verse 20. Utajiri, nataka nitajirike haraka. Nitajirike haraka ni wanishangae, wanione mpaka washangae. Hey, betting. Proverbs 28:20. Nani amefika hapo? Sitaki kusoma huku kwangu ndio mseme alisoma tu yake. Proverbs 28:20. Hakuna mwenye amefika.
Inasema Methali 28:20 nasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri akosi ataadhibiwa.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utaadhibiwa wakati unataka ile utajiri wa haraka haraka. Niwekelee 20 bob nipate 200,000, niwekelee 50 nipate milioni mbili. Hiyo utajiri wa haraka utaadhibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa za haraka haraka huwa hata hazikai. Fanya kazi. Mungu anapenda, Mungu anataka tufanye kazi kwa bidii ndio tufanye nini? Tufanikiwe. Fanya kazi kwa bidii ufanikiwe. Mungu anapenda, anasema kwamba I will bless the work of your hands. The work of your hands. I will bless it. Mungu anataka ufanye kazi na akubariki kupitia kwa kazi ya mikono yake. Kwa hivyo gambling is a bait ambayo inavunja ndoa, inafanya watu wajinyonge, inafanya watu kupoteza rasilimali zao. Wakati nilikuwa ninaingia hapa kambi, anataka tufanye mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angependa tufanye mapenzi yake, lakini ametupatia uhuru wa kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Mungu hatakulazimisha ati nifanyie mapenzi yangu. Amekupea uhuru wewe mwenyewe uchague kufanya mapenzi yako, ama mwenyewe uchague kufanya mapenzi yako, vile tu utaona. Ukitaka kufanya yako wewe, amekupea uhuru. John chapter 4 32 to 34. John chapter 4 32 to 34.
Nasema wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Yes.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu.
Ni hapo kweli John chapter 4. John chapter 4. Ilifika mahali wakahisi njaa. They were very hungry. They wanted something to eat. Na kwa wakaambia Yesu, twende tutafute chakula. Lakini Yesu